الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na watu wameingia katika shirki kwa sababu waliwakuta wazee wao katika shirki, ima ni matambiko, ima ni mambo ya kutafuta kazi na kutafuta maisha, watu wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tambue ya kwamba dhambi ya shirki ni dhambi mbaya zaidi kuliko dhambi zote. Kama mtu atakufa pasina kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaona Allah subhanahu wa ta'ala kwa hatari ya dhambi hii ambayo njia yake ya salama ni watu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah tabaraka wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, akawaleta mitume kwa ajili ya kutahadharisha umma na madhambi haya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqa alayhi ad-dalalah. Kwa hakika tumepeleka katika kila umma, tumepeleka mtume akawatangazie na kuwalingania watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiweke mbali na ibada za taghut, ibada za mashaitani, wajiweke mbali na ushirikina. Wapo miongoni mwao katika waliofikishiwa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala waliongoka wakaacha ushirikina, na wapo wale ambao walithibitikiwa na upotovu wakabakia katika ushirikina wao. Kwa hivyo uhai tuliokuwa nao ni lazima tuutumie vizuri kuhakikisha tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na utaona katika mambo ya msingi ambayo mzazi anawajibika na mwalimu na kiongozi kuanza kutahadharisha wale walio chini yake ni dhambi ya ushirikina. Hata utaona mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la ushirikina na jambo la tauhid alilipa kipaumbele zaidi, na muda wake mwingi ilikuwa ni kulitengeneza hili ili watu wapate kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wapate kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wasijiingize katika mambo yenye madhara makubwa katika maisha yao ya dunia na pia katika maisha yao ya akhera.